Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nakuja kukupa somo juu ya namna gani kushukuru kunaweza kufanya kuwa na ustawi mzuri wa kiakili na utulivu wa kihisia, lakini na faida mbalimbali zinazopatikana kwa ajili ya kushukuru. Kama tunavyojua, shukurani ni namna ambavyo mtu anaweza kuonyesha ameguswa na jambo fulani kihisia, lakini limeweza kuweka utimilifu katika akili yake. Kushukuru ni hisia ambayo inahusisha kuridhishwa na jambo na kukubaliana na jambo ambalo limegusa hisia zako, ambalo linakufanya ujihisi mwenye amani na mwenye utulivu kiakili, kihisia na hata kijamii. Pindi unapokuwa unashukuru na unauhisi ule ukubwa wa shukrani ulionayo kwa mtu au kitu, kukufanya uwe na matendo mema, kama kuwa mkarimu, kuwa mtu mwenye huruma, mtu mwenye kusaidia watu wengine baada ya wewe kusaidika, lakini pia kuwa na matendo yote yanaonyesha utu, ukarimu na unyenyekevu. Shukrani huja baada ya kufanyiwa jambo ambalo linakuridhisha kama kusaidiwa, kuletewa zawadi, kuokolewa katika janga, lakini kupita katika nyakati ngumu na kuona haikuwa rahisi kupita hapo, kwa namna ambavyo inaweza kufanya kukutukuza na kumpongeza yule aliyokusaidia. Lakini pia shukrani pia huja baada ya kutimiza jambo fulani katika malengo uliyoyaweka, kukamilisha jambo fulani katika dhumuni ulilojijengea, au kutatua tatizo ama kupata kitu kilichokuwa unakipenda mno, kama kumpata mchumba ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye kwa muda mrefu na mwisho umempata, umemuoa, uko naye ndani, au kwa kuoa uko naye ndani. Kuvuka salama kwenye nyakati ngumu na nyakati mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinakufanya uweze kushukuru. Hali ya kushukuru huja kwa kutoa shukrani kwa Mungu, kuonyesha ukubwa wake juu ya namna alivyokubariki kwa baraka zake na ukubwa wake, namna alivyokuokoa na kukupa nafasi nyingine katika maisha yako. Lakini pia kushukuru watu waliokusaidia, waliokupa msaada, lakini waliokunyanyua. Na pia kujishukuru wewe mwenyewe kwa namna ambavyo umeweza kutimiza malengo, kutatua matatizo, lakini pia kupita nyakati ngumu ilikuwa kitu ambacho haikuwa rahisi. Lakini unaweza kushukuru matukio, unaweza kushukuru mambo, lakini unaweza kushukuru nyakati. Hiyo ndio sehemu unaweza kufanya kushukuru. Ukiwa na tabia ya kushukuru, basi ni ngumu sana kukata tamaa, kwa sababu tabia ya kushukuru humfanya mtu atukuze baraka alizonazo kwa kuwa wengine hawana, lakini pia aachilie maumivu yaliyopita kwa sababu yashapita na hayawezi kubadilika. Shukrani humfanya mtu aishi leo iliyo mikononi mwake na sio jana. Ameanguka mara ngapi, amelia mara ngapi, amesalitiwa mara ngapi, amesalitiwa na nani, amedhulumiwa mara ngapi, au ameumizwa na mapenzi kwa kiasi gani. Bali atafanya mtu aweze kushukuru kupitia nyakati hizo mbaya, zinamsaidia kumuimarisha, kumuelimisha, kumpa mafunzo mbalimbali juu ya nyakati ambazo zilizopitia, na pia kumchagulia watu wazuri wa kusonga nao mbele kipindi ambacho watu ambao hawakuwa sahihi kwake walimuacha apambane na changamoto yeye mwenyewe. Ukijihisi unakata tamaa kwa sababu hupati unavyovitaka, hufiki malengo, wenzako wanakupita na wewe upo hapo hapo, au maisha magumu, basi jaribu kutembelea hospitali uone watu wanavyopambania maisha yao na kutamani waweze kuwa na afya tena. Haijalishi wana mali kiasi gani, wana familia kubwa kiasi gani, wana majengo, biashara kiasi gani, lakini afya ni utajiri wa kwanza ambao unaweza kufanya kuwa na ile hali ya kujiamini kufanya unavyovitaka. Kwa hiyo ukiwa unaona watu wanaanza kupambania afya zao kwenye vyumba vya watu mahututi ICU, utajua umuhimu na faida na vitu ambavyo ulivyokuwa navyo kama kuwa na afya iliyo bora.
Tembelea makaburini uone kuna watu wameacha kila kitu nyuma, lakini sasa hivi wamemezwa na udongo. Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa ana fedha nyingi sana, ni maarufu, ana uwezo wa kulala nyota 5, anaweza kuendesha gari jipya linalotoka, anaweza kula chochote anachokitaka, lakini pia anaweza kwenda nchi yoyote anayoitaka. Lakini ikafika wakati ambapo hawezi kulala hoteli za nyota 5, bali analala kitanda cha wagonjwa. Hawezi kula anachokitaka, bali anatumia mirija kula. Lakini pia hawezi kutembea anavyotaka, bali anabadilishwa tu kutoka kitanda hichi kwenda kitanda kingine, kutoka wodi hii kwenda wodi nyingine mpaka anakufa. Kwa hiyo akasema kwamba ukipata fursa ya kuwa hai, cha kwanza usisahau kuishi, lakini kushukuru juu ya afya uliokuwa nayo. Kwa hiyo ukienda makaburini ukiona jinsi watu walivyokufa, utajiona kwamba bado wewe ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kuwa hai na una dhumuni la kuishi na una umuhimu wa kuwepo duniani. Lakini tembelea usiku kwenye miji uone watu walivyolala nje, hawana pakulala wala pakula, mvua yao, baridi yao, mavumbi yao, kukiwa na mafuriko wanalala kiwa wima, kukiwa kuna vumbi, mavumbi yanawachafua, lakini bado wana matumaini ya kuishi. Ingalije wewe bado unalala kwako, unalala nyumbani, lakini unataka kukata tamaa. Usikate tamaa, kwa sababu hapo ulipo ni hatua kubwa sana na ni ndoto ya watu wengine ambao wanakuangalia wewe. Nenda jela halafu uone umuhimu wa kuwa huru, uone umuhimu wa kuwa huru kutembea, umuhimu wa kuwa huru kuamua ule nini, uende wapi, uwe na nani, uzungumze kitu gani, muda gani ufanye nini, unajipangia urudi nyumbani saa ngapi, utoke nyumbani saa ngapi, ufanye kazi kwa kiasi gani, uingize kipato, uendeshe biashara. Lakini walioko jela baadhi ya vitu hivyo hawana. Basi shukuru kwa ule uhuru uliokuwa nao, kwa sababu ni mafanikio tosha ambao kuna watu hawana. Lakini kitu kingine, wala usisahau pia kama kuna watu wanaiota amani mpaka sasa, lakini wewe upo kwenye amani, huwazi kukwepa risasi wala huwazi kukwepa mabomu. Kuna watu sasa hivi wako kwenye vita kiasi ambacho nyumba zao, makazi yao yamekuwa ni kama sehemu ya moto. Wanawaza, kuna wengine wanawaza kwamba jana wamekufa kina fulani na yeye na wao wanasubiri kwamba siku yao ifike, aidha ulio kwa risasi ama kwa bomu. Kuna watu kila siku kwa matetemeko, masunami na kadhalika. Wewe upo kwenye amani, kwa nini usishukuru? Shukuru kwa amani uliokuwa nayo, kwa sababu kuna wengine ni ndoto kwao. Lakini kitu kingine kushukuru kwa vitu ulivyo navyo na usiangalie vitu ambavyo hauna. Utajinyima furaha na hautojua nini kinakufanya usiwe na amani. Kabla ya kulalamika kwa nini hauna hiki, hauna kile, basi fikiria kwa nini wale wengine uliowapita hawana ulicho nacho. Hapo utajua ya kwamba kuna watu maisha yako ndio ndoto yao. Kuna watu maisha unaoishi wewe sasa hivi na ulivyo navyo sasa hivi ndio ndoto yao, yaani wakifika hapo tayari washafanikiwa. Lakini shukuru kila ulichopata, kila hali na kila nyakati, na jitahidi kuwa na umahiri, juhudi na mwendelezo, na uache muda uamue mafanikio yako. Hakuna mtu aliyochelewa katika mafanikio. Kila mtu yuko katika muda sahihi. Waliokuwa katika umri wako wakiwa wamefanikiwa ni muda wao, na wewe uko kwenye mchakato wa kufanikiwa, muda wako ukifika, na wengine wa nyuma vivyo hivyo. Wala usijipe pressure. Utajuaje kama una haiba ya kushukuru? Cha kwanza, kuchukua muda kushukuru kuhusu baraka ulizonazo kwenye maisha pia ni njia ya kushukuru. Lakini cha pili, kuacha kufuatilia na kuumia kwa vitu ambavyo hauna uwezo navyo na vipo nje ya uwezo wako na mamlaka yako. Lakini cha tatu, kuwa na shukrani kwa afya ulionayo ambayo wengine bado ni ndoto kwao. Lakini cha nne, kushukuru au kuwashukuru watu waliokufikisha hapo ulipo kwenye maisha. Pia ni kiashiria cha furaha, cha kushukuru. Lakini cha tano, kiashiria cha tano ni kufanya wema kwa mtu mwingine au kwa watu wengine, kama kusaidia Kusaidia wenye uhitaji ni ishara ya kwamba unaonyesha shukrani, na tabia hii hufanya watu waliofanikiwa ya kwamba wanatoa 10% kurudisha kwenye jamii, na ndio maana huwa wanaongezewa zaidi, kwa sababu kinachotoka ndo kinachoruhusu kingine kiingie zaidi. Pia kuzingatia na kutilia maanani vitu vidogo vidogo vinavyokufanya ufurahi na upate amani. Lakini kiashiria kingine ni kwamba kuwa na urahisi wa kusamehe na kuachilia yale maumivu yaliyopita na kuruhusu uweze kusonga mbele. Mtu mwenye shukrani pia si rahisi kubeba chuki, lakini hawezi kuchukia mtu, kuchukia watu, lakini pia kuwa na kisasi juu ya matukio yaliyomuumiza au watu waliomfanyia kitu kibaya, bali atawasamehe na atashukuru kwa muda wao wa kuwa na yeye, lakini pia ni rahisi kusonga mbele. Lakini kiashiria cha mwisho, kusali au kufanya mazoezi ya utulivu na kushukuru. Kama tunavyojua, ili uwe na amani basi uwe na tabia ya kushukuru, na ili ushukuru basi hali hiyo ianze akilini, kisha kuendelea kwenye matendo ya mara kwa mara, ili uweze kuinternalize kiasi ambacho iweze kuwa ni haiba yako. Kuna watu kushukuru ni tabia yao kutokana wamewaona wazazi wao, mababu zao pamoja na watu wao wa karibu ni watu wa kushukuru vitu vidogo vidogo. Wakipata kitu wanashukuru, wakipokea kitu wanashukuru, wakitimiza malengo wanashukuru, ni watu wa kuonyesha shukrani. Kwa hiyo ile imekuwa kwenye mfumo mzima wa maisha yake. Kwa hiyo anakuwa navyo, anashukuru kwa kitu kidogo ambacho huwa ni kila siku. Lakini kuna mwingine hushukuru kwa mihemko, hushukuru kama hisia. Pale anapoguswa anashukuru, lakini inategemea siku hiyo ataamkaje. Siku akiamka vibaya, hata akiguswa kwa kiasi kikubwa unamwona hashukuru, lakini kuna siku akiamka vizuri anaamua kuonyesha anashukuru. Lakini kuna wengine hutoa shukrani kwa kuguswa na matukio. Hii hutokana na matukio yaliyogusa hisia zao, yani mtu anaweza kutoa shukrani kutokana na matukio yaliyopita yaliyokuwa magumu kiasi cha kufanya ashukuru baada ya kupita salama. Au kuna nyakati ambazo amepata kitu ambacho hakutarajia kiasi cha kushangazwa kwa baraka alizozipata. Ndio maana unakuta watu wanashukuru, wanaenda mpaka kwa nyumba za ibada kuonyesha shukrani. Sasa nataka tuone faida za kuwa na tabia ya kushukuru. Kuna uwezekano usijui kwamba kushukuru kuna faida zake nyingi, ambayo ya kwanza huleta utulivu wa afyayaakili, mfano husaidia kutuliza msongo mawazo, sonona na wasiwasi. Kumbuka, ukishukuru ni rahisi sana kuachilia mambo. Ukiachilia mambo maana yake kufanya uwe huru. Ukiwa huru maana yake unafanya uzalishe homoni ya kufanya uwe na furaha, na hapo ndio unapunguza msongo mawazo pamoja na sonona. Kushukuru husaidia kuimarisha afya ya mwili. Kumbuka, unavyokuwa na msongo wa mawazo na sonona huweza kuathiri moja kwa moja kinga ya mwili. Inavyoathiri kinga ya mwili maanake ni rahisi kupata magonjwa mengineyo na nyemelezi. Kwa hiyo unapokuwa unashukuru unatengeneza furaha. Unapokuwa na furaha una strengthen immunity, yani unaimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo unapambana na magonjwa mengineyo. Husaidia kuboresha mahusiano yako na marafiki zako na ndugu zako. Kwa mfano, unapomsaidia mtu jambo fulani, avokuambia asante sana, umenisaidia na nimeweza kufanikisha hili, hakika we ni mtu mwema, unajisikiaje? Kuna kamani fulani unajisikia baada ya kushukuriwa. Kwa hiyo unapokuwa na tabia ya kushukuru, maana yake unaimarisha uhusiano kati ya wewe na watu wengine. Kushukuru husaidia kuboresha mahusiano kati ya mke na mume wake au kati ya mume na mke wake. Kushukuru huweza kukupa hali ya kujiamini na kujithamini kwa kujiona una thamani na una vitu vikubwa umevifanya. Kumbuka unapomsaidia mtu, maana yake kuna hali fulani ya kujiona kwamba una umuhimu katika maisha ya watu wengine na jamii inaongezeka. Na mtu anapokushukuru maana yake ana verify ile thamani yako na ule umuhimu wako juu ya kusaidia. Kwa maana yake una mchango katika maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ukufanya kwamba ile self esteem inaongezeka na kujiona sasa una umuhimu na hali ya kujiamini inaongezeka zaidi. Lakini kushukuru husaidia kupunguza hasira na wasiwasi. Kushukuru husaidia kutengeneza mahusiano mazuri kazini na mashuleni. Kushukuru husaidia kuimarisha kinga ya mwili, chazungumzia, huimarisha mahusiano ya wapendanao, hupunguza hatari ya kupata shinikizo la damu, blood pressure, huanza kuwa kitu chanya, vitu chanya na vya kukua. Si ndio eh? Kushukuru hufanya mtu kuanza kufanya vitu chanya na kuanza kukua. Yaani unaposhukuru maana yake una appreciate ile hatua uliopiga, hivyo unaongeza ile confidence, uwezo wa kujiamini na kuanza kukua, kufanya vitu vikubwa zaidi ya pale ulipo. Kwa hiyo unapotaka kutimiza malengo, anza na malengo madogo madogo. Ukitimiza kuna hali ya confidence inaongezeka, inakufanya ufanye malengo makubwa makubwa. Kushukuru husaidia kupata usingizi mzuri. Kumbuka ukishukuru kuna hali ya amani unakuwa nayo ndani yako, unapata na utulivu wa akili na mwili pia una relax. Unapo relax husaidia kufanya kutengeneza ile hormones zinazozalisha hali ya kupata usingizi. Kwa hiyo inakufanya uweze kutulia na kupata usingizi ulio mzuri. Tafiti zinaonyesha watu ambao wana tabia ya kushukuru na mioyo ya kushukuru huwa wanakadiriwa kuwa na tabia zenye afya kama kufanya mazoezi, kutafuta ushauri wa daktari na wataalamu wa afyayaakili na kukazana na mfumo mzuri wa maisha ambao unatunza afya na wala hawana muda wa kujilinganisha na kujishindanisha na watu wengine. Mwanasaikolojia Albert Emmons ameweka wazi namna gani kushukuru kunaweza kuwa na faida ya kitabia, kihisia, kiakili na kimazingira kutokana na sababu mbalimbali za maisha ya watu ya kila siku. Kwa sababu tabia ya kushukuru humsaidia mtu kuweza kuwekeza nguvu zake kwenye wakati uliopo na si wakati uliopita. Husaidia kuinua hisia chanya za kujiona wa umuhimu na kuhamasisha kihisia. Lakini husaidia kuchochea furaha na pia husaidia kuongezea na pia aliongezea kwa kusema ya kwamba tabia ya kushukuru humsaidia kumfanya mtu ajione ni wa thamani sana katika maisha yake, kwa sababu unapogundua kuna watu katika dunia hii wanakupenda sana na wanakujali mno na wapo tayari kukusaidia, kukupambania na kukuinua kila utakapoanguka, kukufuta machozi unapolia, kukufuta jasho unapotiririkwa na jasho jingi, lakini kupangusa mavumbi unapochafuka na kuanguka, lakini kukupa bega ulalie unapokuwa umechoka taabani. Hivyo itakusaidia kuona thamani yako bado ipo kwenye maisha ya watu na wewe bado upo katika mioyo ya watu wanaokuzunguka. Kumbuka kushukuru kunasaidia sana kuunganisha mioyo kati ya wewe na watu wanaokupenda. Katika maisha yako kuna vitu ambavyo huwezi kuvidhibiti. Yaani watu wanapokupenda huwezi kuwadhibiti wakupende kwa kiasi gani, na watu wanapokuchukia pia huwezi kuwaamrisha wakuchukie kwa kiasi gani. Ila kitu cha kuzingatia katika maisha yako ni kwamba mtu wa kwanza kukupenda katika ulimwengu ni wewe mwenyewe, na hakuna atakayechukua nafasi yako abadan asilan. Hivyo na wewe usiingie kwenye kundi la watu wanaokuchukia kwa kujichukia mwenyewe, bali wewe kuwa kiongozi wa kundi la watu wanaokupenda kwa kudhihirisha na kujipambanua kwamba unajipenda, unajijali, unajithamini, na kisha shukuru kwa upendo wako kwao na kwa upendo wao kwako. Tabia ya kushukuru hutibu mtu anayekabiliwa na magonjwa ya kisaikolojia. Mfano kuwa magonjwa ya chuki. Tabia ya kushukuru hutibu magonjwa ya chuki, wivu mbaya, kisasi, majuto na huzuni, ambayo ni vichocheo vikubwa vya kuharibu furaha zetu. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kushukuru, uweze kusamehe ili usiwe na chuki, usiwe na kisasi, usiwe na majuto, huzuni ambayo inaweza kusababisha kupata magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya moyo. Sasa kuna dondoo na mbinu ambazo zinakufanya uweze kushukuru. Dondoo ya kwanza au mbinu ya kwanza, chukua muda kulifikiria kwa umakini tukio au nyakati. Chukua sekunde kutuliza akili na kuanza kufikiria na kulivutia taswira jambo lililokutoa na namna ulivyokugusa. Namna gani umewekeza jitihada zako kuweza kulitatua au kupita katika jambo hilo, unashukuru. Namna gani watu waliokusaidia wamekutoa mavumbini, wamekutoa katika nyakati ngumu, pia washukuru. Namna gani Mungu ameweza kukusaidia kukupa nguvu kupita vizuri, pia shukuru. Kwa hiyo unapochukua muda wa kushukuru, unaona kabisa kwamba una haki ya kushukuru na pia kuna uwezekano wa kuendelea kushukuru juu ya baraka ulizokuwa nazo. Andika kwenye karatasi au daftari kila siku, tumia muda mchache kuandika kuhusiana na vitu ambavyo wewe unavishukuru kwa kuwa navyo, kuvikamilisha na nyakati ulizo nazo. Usiandike vingi, andika vitatu tu kila siku. Utagundua kuwa una vitu vingi vya kushukuru baada ya kujifanyia tathmini kwa wiki nzima. Utaona una vitu vingi vya kushukuru, vitu ambavyo unavyo, ulivyokamilisha na hali uliokuwa nayo, tofauti na vitu ambavyo hauna na hatua ambayo haujapiga. Kwa hiyo utajiona unaanza kuboost ile energy ya kujiamini na kufanya uendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Kumbuka umepitia vitu vingi, kumbuka umekosa vitu vingi, kumbuka lakini pia watu wengi wamekukimbia, lakini haifuti ya kwamba umefanikisha vitu vingi, umepona maumivu mengi, vidonda vingi umeshapona, lakini umetimiza vitu vingi na watu wengi wapya wamekuja wamekupa baraka zao. Kwa hiyo usisahau kuandika. Lakini kulinganisha nyakati zilizopita, nyakati ngumu zilizopita, linganisha mbinu nyingine, kulinganisha nyakati zilizopita na nyakati zilizopo, utagundua kwamba nyakati ngumu zilizopita kuna hatua umepiga kutoka kule katika nyakati ngumu na kufika hapo ulipo katika nyakati ya ahueni. Kufanya hivi si kama inaonyesha kwa namna gani uimara wako umekusaidia kupita nyakati ngumu, bali inakufanya uanze kutupia jicho la umakini kwenye vitu vya kushukuru mpaka kufika hapo ulipo. Sali kwa kuonyesha shukrani kwa muumba wako. Kwa upande wa Waislamu, pale mtu anapofanikisha jambo au anaponusurika kwenye jambo fulani, husujudu kwa kutoa shukrani, yani sijida kushukuru. Na kwa upande wa Wakristo pia huenda kufanya maombi ya shukrani au kutoa sadaka kanisani au pale walipo. Lakini pia kwa wenye imani ya kimila hutoa shukrani ya kimila kwa kuchinja na kufanya sherehe. Jinsi gani unaonyesha kwamba umuhimu wa kushukuru pia una mguso mkubwa katika imani zetu na dini zetu. Wengine kwa imani zao hutoa sadaka baada ya kufanikisha jambo analolihitaji. Hali hiyo huongeza nguvu na hamasa kuendelea kufukuza ndoto yake, kwa sababu ana kiwango kikubwa cha kujiamini na kujithamini kinachomsukuma afanye anachokitaka. Lakini mbinu nyingine kushukuru, kuishi katika wakati uliopo kwa kushukuru vitu vipya na kuvifurahia husaidia kuongeza hali ya kushukuru. Wekeza akili yako kwenye milango yako ya fahamu ili uweze kuweza kuonja zile ladha za vitu ambavyo unavihisi kwa muda huo. Wekeza kwenye ulimi uweze kushukuru chakula na ladha yake. Wekeza kwenye pua uweze kushukuru harufu nzuri unazozisikia. Wekeza kwenye masikio kusikiliza maneno mazuri. Lakini pia weka focus kwenye ngozi uweze kuhisi hali ya hewa. Hivyo utashukuru kwamba bado upo hai na una uwezo wa kusense vitu vinavyokuzunguka. Jipe muda wa kufurahia nyakati ulizonazo hata kama hazijafikia vile ambavyo umetarajia. Wakati uliopo ni wakati bora sana na ni muhimu sana kwako. Hivyo jifunze kushukuru Kwa kila nyakati ulizonazo, kwa sababu nyakati zilizopita zinabaki kuwa historia na wakati ujao unabaki kuwa matarajio, ila wakati uliopo ndiyo zawadi ulionayo mikononi. Basi utumie muda huo kufurahia mazuri uliofanya, vidogo ulivyovitimiza na baraka ulizo nazo. Lakini mbinu ya nane, toa shukrani. Kutoa shukrani, kutambua msaada wa mtu fulani na kuonyesha kukubali msaada huo kwa kiasi kikubwa kwa vitu, nyakati, matukio, ujuzi au watu hao waliokusaidia ambao wamekuwa kama zawadi ya kufanya uwe na furaha, uwe na amani na ujihisi kuwa mwenye uhuru katika maisha yako. Mtu akikupa zawadi, onyesha shukrani kwa kusema au kwa kutenda. Mtu akikusaidia, sema asante, au mtu akikupa kitu au vitu, basi usisite kusema asante, kwa sababu asante inamfanya mtoaji kujisikia vizuri, lakini pia mpokeaji kujiona ana umuhimu katika maisha ya watu wengine. Chukua hata muda wako kuonyesha kwa kiasi gani unashukuru na hapo kwa hapo ulipo, baraka ulizonazo au vitu ulivyonavyo, kwa sababu kuna watu hawana, kuna watu ni ndoto zao, kuna watu wanatamani wawe kama wewe, wawe na vitu kama wewe, wafike katika hatua yako. Kwa hiyo shukuru kwa hapo ulipo, shukuru kwa hivyo ulivyo, shukuru kwa namna unavyoonekana, shukuru kwa namna unavyo kutembea, unavyozungumza, unavyotazama, kwa afya uliokuwa nayo, kwa hatua uliopiga, kwa sababu kitu ambacho wewe unacho ndio ndoto za watu wengine. Shukuru hapo ulipo na wala usilaumu kwa vitu ambavyo hauna. Asante.